Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama EU Media. Upo nami Anko Tomo Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu katika kolamu yetu ama segment yetu ya neno la Mungu ama ujumbe kutoka kwa Mungu, na zaidi tunaweza tukasema message from Allah. Dominika ya tatu ya kipindi cha Majilio huitwa Dominika ya Furaha, Domenica Gaudete. Tunapaswa kufurahi kwa kuwa ujio wa Mwokozi wetu u karibu. Hata antifona ya kuingia inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, Bwana yu karibu. Baba Mtakatifu Francisco anasema furaha ya Injili huijaza mioyo na maisha ya wote wanaokutana na Kristo Yesu. Wale wanaokubali zawadi yake ya ukombozi wanawekwa huru kuondokana na dhambi, uchungu, utupu wa ndani na upweke. Pamoja na Kristo Yesu daima furaha inazaliwa upya, na huo unakuwa ni mwanzo wa uinjilishaji mpya unaosimikwa kwa Kristo mfufuka. Huu ni mwaliko wa kukutana au walau kumkaribisha ili kuonja wokovu na furaha inayoletwa na Kristo Yesu na hatimaye kuonja huruma na msamaha wa dhambi. Rejea Evangelii Gaudium 1-4 somo la kwanza, Isaya 61 haya ya kwanza hadi ya pili na haya ya 10 hadi ya 11. Somo letu la kwanza linatupatia ujumbe kuwa sisi sote tumewekwa wakfu, yaani tumetengwa rasmi kuwa watangazaji wa habari njema. Somo linatueleza juu ya mjumbe wa Bwana aliyetiwa mafuta na anayetumwa na Mungu kuwapatia Waisraeli walioko uhamishoni Babeli habari njema ya matumaini. Waliovunjika moyo watagangwa, mateka watapata uhuru, yaani watarejea Israeli. Wafungwa watafunguliwa na wanyenyekevu watapokea habari njema. Huko Babeli Waisraeli walikuwa ni mateka, hawana uhuru, wamekata tamaa kutokana na ugumu wa maisha na hata kufikiri kuwa Mungu amewaacha. Mungu anamtuma Nabii Isaya kuwapa matumaini mapya. Nabii huyu ni mletaji tu wa habari njema, anayetenda hayo yote ni Mungu. Sisi sote kwa ubatizo na kipaimara, yaani na sakramenti ya daraja kwa mapadre, tumepakwa mafuta kuhubiri habari njema. Maisha na utume wetu unapaswa kuwa faraja na tiba ya kuwaganga watu waliovunjika moyo kutokana na changamoto za maisha, familia, ndoa, imani na kudharauliwa, kutengwa na kutokupendwa. Je, mapadre kwa mfano ni faraja kwa waamini wetu waliovunjika mioyo? Mapadre wanapaswa kuwahubiria uhuru wa kweli uletwao na Kristo ndugu zetu ambao wametekwa na dhambi, anasa, mali na vivutio vya ulimwengu. Wapo wenzetu ambao ni wafungwa, si wa gerezani, bali wamefungwa akili zao ili washindwe kuelewa na kuishi kweli za kiimani na kimaadili, na pia wamefungwa macho ili wasione mahitaji ya watu wengine, hasa maskini na wasiojiweza. Wapo ambao wamefungwa na tamaduni na mila potofu. Hawa nao tumetumwa kuwatangazia habari njema ya kufunguliwa kwao. Sisi sote tunapaswa kuwa wanyenyekevu, kujishusha katika utumishi wetu licha ya umaarufu, heshima na hadhi kubwa aliyokuwa nayo Miongoni mwa Wayahudi, bado Yohane Mbatizaji anakiri wazi kuwa yeye si Kristo na ya kwamba hastahili hata kuilegeza gidamu ya kiatu cha Kristo. Gidamu ni kamba za kufungia viatu. Kazi ya kufunga au kufungua kamba za viatu iliyofanywa na mtumwa tena asiye Myahudi kwa bwana wake. Yohane anakiri kuwa hastahili hata kuwa mtumwa wa Kristo kwa jinsi Kristo alivyo mkuu. Yohane Mbatizaji anajua wazi kuwa yeye si chochote mbele za Yesu. Yohane ni kinyume cha watu wengi. Leo hii watu wakipata umaarufu, vyeo, madaraka, hadhi ya juu au nguvu ya ushawishi, wanajiona kama miungu, kama wapakwa mafuta, yaani akina Kristo Masia na wakombozi ambao bila wao mambo hayaendi. Hata baadhi ya viongozi wa dini wameingia katika mtego huo. Watu wa namna hii wanataka kuabudiwa na kuogopwa. Wanataka jamii watazame wao badala ya kumtazama Kristo, yaani Mungu ambaye ni mkubwa kuliko wao na ambaye wanapaswa kumtumikia. Yohane hakutaka watu wamtazame yeye, bali wamtazame Kristo. Wote wenye madaraka tunapaswa kuwa na unyenyekevu katika kuwahudumia watu. Mtakatifu Agustino anasema majivuno ndiyo yaliyowabadili malaika kuwa mashetani. Unyenyekevu ndio unaowafanya watu kuwa kama malaika. Tatu, tunapaswa kutambua kuwa Kristo amesimama katikati yetu. Yohane Mbatizaji anatukumbusha kuwa tayari Kristo yupo katikati yetu katika maisha yetu ya kila siku, ingawa wengi wetu bado hatujamjua. Yupo katikati yetu katika sakramenti za Ekaristi na kitubio, katika neno lake, katika mikusanyiko ya sala, katika maisha ya familia na ndoa, na katika changamoto zetu za maisha. Yupo pia katika majirani zetu, hasa wale wahitaji. Je, tunaonja uwepo wa Kristo kati yetu? Tunapaswa kumwandalia Kristo njia ya kufungua mioyo yetu ili atawale maisha yetu. Amani ya Bwana na iwe nasi sote. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, hii ndiyo koramu ama segmenti ya Message from Allah ama neno la Mungu ama ujumbe kutoka kwa Mungu. Nikushukuru sana na saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.